Unaweza kuwa umewahi kusikia msemo usemao elimu haina mwisho. Bodi ya Filamu Tanzania imedhihirisha hilo kwa vitendo, hususan kupitia programu zake maalum za mafunzo ya uchambuzi wa filamu kwa wadau, yaani film screening.
Naitwa Ali Makata, ni afisa maendeleo ya filamu kutoka Bodi ya Filamu Tanzania na ratibu programu za mafunzo kwa wadau wa filamu. Na kwa hapa Bodi ya Filamu tuna programu moja ambayo tunaita uchambuzi wa filamu.
Je, nini malengo makuu ya uchambuzi wa filamu unaofanyika Bodi ya Filamu?
Programu hii tumeianzisha kwa malengo mengi, lakini haswa ni uboreshaji wa filamu zetu za Kitanzania. Wadau wetu wa filamu, tunapozungumzia wadau wa filamu tunamaanisha kwamba mpiga picha kwa maana ya cinematography, lakini mhariri wa kazi ya filamu kwa maana ya editors, lakini watu wanaoshika light, kiufupi technical crew yote wanapaswa wawepo. Tukija tukikaa kwa pamoja, tunajaribu kujadiliana na tunajadiliana kwa malengo ya kuboresha kazi na sio kumkashifu mtu ama kumpinga mtu kwa kile alichokifanya, kwa sababu utengenezaji wa filamu mara nyingi unahitaji vichwa vya watu wengi, na ili kuweza kusaidiana kuweza kupata kitu ambacho kina ubora zaidi.
Baadhi ya wataalamu walioshiriki katika uchambuzi wa filamu wanaelezeaje suala hili?
Naitwa Twaiba Elias Shamte. Ni mwanafunzi wa UDOM mwaka wa pili, nachukua kozi ya Bachelor of Arts in Theatre and Films. Leo nimepata nafasi ya kushiriki kwenye uchambuzi wa filamu ya Washabiki wa Dar. Tume notice vitu vingi, of course industry ina changamoto zake na pia kuna mambo mazuri mengi kwenye filamu ambazo tumeziangalia, lakini kuna critics pia ambazo ni chache lakini zinahitaji marekebisho. Kuna vitu kama realism kwenye filamu nyingi unakuta zinakosa realism, hali ya kwamba inakosa uhalisia wa jambo, kwamba mwigizaji anaenda pale havai uhusika, lakini anaenda kuigiza jambo fulani. Kuna vitu vingine, some things ambazo ni technical kama lighting, kuna issue za costume designing, kuna issue za location scouting. Hayo ni maeneo mbalimbali ambayo tumeweza kuyanote ambayo yapo, ambayo pia ni kama critics kwenye hizo tamthilia. Ushauri wangu tu ni kwamba kama mimi nilipopata nafasi ya kuja kushiriki kwenye uchambuzi huu, tuwaombe basi na watu wengine pia wajitahidi kushiriki ili kuweza kupata elimu mbalimbali juu ya mambo kama haya.
Baadhi ya masuala muhimu yaliyopata nafasi kujadiliwa ni pamoja na ubora wa sauti, mwanga na mengine mengi. Bwana Idi Mtawala, mwandishi na mwongozaji wa filamu, ana lipi la kuzungumza baada ya uchambuzi wa filamu?
Kiufupi mimi nimejifunza vitu vingi. Nimejifunza vitu vingi sana kutokana na maoni yao ambao waliotoa kupitia tamthilia hii ya Wabishi wa Dar. Kwanza nimejifunza katika upande wa sauti. Mara nyingi katika filamu zetu kwenye upande wa sauti huwa inakuwa ni tatizo kubwa sana kwa filamu nyingi. Kwa hiyo nimejifunza ni sana tuwe makini sana tunapoandaa filamu zetu, tuzingatie sana kwenye sauti. Kitu kingine ambacho nilichojifunza ni masuala ya mwanga katika filamu ambayo yalimezungumziwa kutokana na tamthilia ya Wabishi wa Dar, mwanga kidogo umetusumbua. Kwa hiyo nalo tumejifunza. Kwa tutakaporudia, naamini tunaweza tukafanya kitu kizuri zaidi kuliko hichi ambacho tulichokifanya.
Programu hii inawahusu wadau wote wa filamu. Programu hii haimuhusu kwamba huyu ni msanii mkubwa ama mkongwe basi yeye ndo anapata nafasi ya kuja Bodi ya Filamu au no. Programu hii inamhusu yule ambaye anafanya vizuri, yule wa katikati na yule anayeanza, kwa sababu ukimwacha anayeanza ni changamoto. Kwa hiyo pale ambapo wadau wetu wa filamu wanapokuja wakaleta kazi zao, mara nyingi tunawaambia pale pale kwamba kuna programu hii, utapenda kushiriki, na kama atapenda kushiriki kuja kupata elimu, basi ataita wenzake na watakuja kufanya hiki kipindi.
Lakini tulipokuwa tumeanza, tulikuwa tulitangaza kwenye peji zetu za mitandao ya kijamii na watu waliona kitu gani tunakifanya. Kwa mwisho wa siku tulikuwa tunawaita watu kupitia tu aidha email au namba za simu, kwa kuwapigia simu wanakuja kuhudhuria. Na hivyo wito wangu kwa wadau wa filamu mbalimbali, Bodi ya Filamu ni sehemu sahihi ya kuja kwa ajili ya kuboresha kazi zao. Kwa hiyo wasisite pale ambapo wanaitwa, lengo ni kufanya kazi zilizo bora ambazo zitaleta ushindani wa soko kwa ndani ya nchi, lakini hata nje ya nchi.
Usikose kufuatilia makala za Filimika pamoja na habari zaidi na matukio ya tasnia ya filamu kupitia mitandao ya kijamii ya Bodi ya Filamu kwa anwani Bodi ya Filamu. Kwa heri.